Jumapili tulivu kabisa tarehe 5 mwezi wa 9 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Boko mtegoni ligi kuu bara kivipi? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema dakika 12 za ubingwa wa Mwakinyo akimtwanga Mnamibia Indongo kwa knockout mnamo raundi ya 4 tu ya mchezo huo wa masumbu uliopigwa majuzi usiku. Na hapo Tanzania kuibuka kidedea kwa Mwakinyo kushinda, ambapo aliweza kutetea ubingwa wake wa ABU Africa. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Hassan Mwakinyo aendeleza ubabe, awakuna mashabiki, ni wale mashabiki wa masumbwi. Gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema serikali yasema makubwa michezo burudani yaja. Dr. Abasi awafunda waandishi wa michezo, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Kajala Shebi katika vita ya maneno, habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine nasema bodi ya lia mashabiki kupungua. Bodi ya nini? Bodi ya ligi yalalamika mashabiki kupungua viwanjani. Habari nyingine nasema nimeshinda kwa ujasiri, atamba Mwakinyo. Ni gazeti hili kipambwa na habari picha ya Mwakinyo akiwa anashangilia baada ya kupata ushindi dhidi ya Indongo raia wa Namibia, ambapo alimtwanga kwa technical knockout. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba hiyo Karatu yaenda kuweka kambi huko na itacheza mechi mbili za kirafiki, itarudi siku 3 kabla ya tamasha na nini. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Akisema akizungumza na gazeti hili jijini jana, kaimu mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga alisema timu inaondoka leo ikiwa na wachezaji 23 na wale waliokuwa katika majukumu ya timu ya taifa wataungana baada ya kurejea. Basi hiyo ni kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club huko Karatu mkoani Arusha, ambako wataenda kujiwinda na michezo ya ligi kuu Tanzania bara na Simba Day, vile vile mchezo ule wa ngao ya jamii dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Simba Queens wasema tunataka ubingwa ni ule wa Afrika Mashariki. Na habari nyingine nasema Camavinga asema ndoto imetimia kutua Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 32 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Gazeti Mzalendo linapambwa na habari kubwa inayosema serikali kufanya kweli, uwanja wa Dodoma michoro yakamilika. Shilingi bilioni 9.5 serikali imepanga kujenga viwanja vitatu kwa ajili ya mazoezi. Samatta awaita mashabiki kwa Mkapa katika mchezo dhidi ya Madagascar hapo Agosti 7 kuwania kufuzu kombe la dunia. Na habari nyingine nasema Yanga waipa tano kamati ya ushindi. Kamati ambayo imeteuliwa hivi karibuni ndani ya Dar es Salaam Young Africans chini ya mwenyekiti Dr. Mbete Mshindo Msola. Mwakinyo hashikiki amchakaza Mnamibia kwa technical knockout. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema kocha Azam FC asitisha mechi. Mechi za kufuzu kombe la dunia zitakazochezwa leo. Hapa kuna Uingereza na Andorra saa 1 kamili usiku, Ubelgiji na Czech saa 3:45 usiku, Ujerumani na Armenia saa 3:45 usiku, Hispania na Georgia ni saa 3:45 usiku. Basi hapo sasa itakubidi uweze kuchagua ni mechi gani ya kutazama, maanake zote ni mechi kubwa, mechi nzuri. Basi hilo ni gazeti Basi hilo ni gazeti la Mzalendo, na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga hii nje moto ndani balaa, 28 wa kukiwasha kafu ni hawa, Nabi kutesti tena. Hapo wachezaji waliopo ni Yakuba na Saido, Makambo na Nchimbi, Moloko na Ambundo, Feitoto na Mauya, Mayele na Yusufu Athmani, Juma na Kibwana, Bakari Nondo Mwamnyeto na Jobu, Mukoko na Aucho, Bangala na Ninja, Bryson na Mustafa, Diara na Johola. Hicho ndio kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kikiwa na watu wawili katika kila eneo ambao watakuwa wanabadilishana katika maeneo hayo. Na habari nyingine nasema Simba wasema raha inakuja, Toegeni awacheka Yanga afunguka. Habari nyingine nasema kwa huyu Varane mtapata tabu sana. Habari nyingine nasema Warabu wampa Msuva ndinga mjengo. Habari kamili katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Kenya letewa watu vita kiatu cha dhahabu England, moto utawaka. Na tumalizia basi na gazeti Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Nabi amepania Yanga, atumia dakika 300 kuisuka upya timu, kutesti mitambo leo. Na habari nyingine nasema Badra afichua jambo Simba, Yanga yatajwa, wataka nusu fainali kafu. Habari nyingine nasema mziki wa Yanga kafu huu hapa, kuna Juma, Moloko, Makambo, Mokoko, Litombo, Jigui, Jobu, Kibwana, Feitoto, Aucho, Yakuba. Aucho apangua kikosi, Makambo uhakika. Habari nyingine nasema Samata aongeza mzuka Stars, Gomes atengeneza pacha tatu Simba. Basi gazeti hili la Sport Extra leo Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa 9 2021 ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.